Kitabu nilichokitaja hapo mwanzo ambacho kinaitwa Al-Ajwibatu Lmufidatu an Asilati Lmanahiji Ljadida. Hichi kitabu ni kitabu cha Sheikh Saleh Al-Fauzani, kiongozi mkubwa wa Ansaru Sunna Saudi Arabia kama tunavyojua. Huyu anasema katika kitabu hiki ukurasa wa 217, aliulizwa hapa swali nambari 97. Swala nitalisoma na jawabu yake nitaisoma, ambayo inathibitisha kwamba watoto waliozaliwa na makafiri na wao wanakuwa ni makafiri. Asema ma hukmu man yanzilu hadithi As-Sa'b bin Juthama, ile tuliyoisoma katika sahihi Abu Daud na katika sahihi Muslim, iliyowasema kwamba watoto wa makafiri na wao wanakuwa ni miongoni mwao. Sasa asema hukumu gani ya mtu ambaye anaikubali ile hadithi ya Sa'b bin Juthama fi qatli al-abriya, kuwaua wasiokuwa na hatia, wa tafjiri al-munshiati min ajli tarhibi al-kufar, na kuripua kuharibu majumba na majengo kwa ajili ya kuwatia hofu makafiri, wa takhawifihim walintiqam, na kulipa kisasi lima yahduthu lilmuslimina min sharri bisababihim, na juu ya matatizo yanayopata Waislamu kutokana na wao, kama vile labda Wapalestina wanauliwa kule, nyinyi huku mlioko Tanzania au nchi nyingine muna haki gani? Muna wajibu gani? Anauliza swala hilo huyo mtu. Anajibu Sheikh Fauzani, jawabu: tadmiri mumtalakati al-kufar, kuangamiza majengo na mali za makafiri, wa hadami husunihim, na kuvunja ngome zao na majumba yao na maduka yao na mali zao, mama kad yatarattaba alayhi min qatli subyan, jambo ambalo laweza likasababisha kuua watoto wadogo, watoto wadogo sibiani, watoto ambao wamechuchuka chuchuka, wal atfal, na watoto wachanga. Hadha innama huwa fil jihad. Subhanallah, asema Sheikh Fauzani, haya yote ni miongoni mwa jihadi, kuua watoto wadogo na kuua watoto wachanga. Sasa mnapoona Myahudi akiua watoto wachanga mnapiga kelele za nini, wakati na yeye anaamini hivyo hivyo? Hii yote hii ni uchafu wa aqida ambazo hazitokani na Qur'ani na mafundisho sahihi ya mtukufu Mtume. Sheikh Fauzani asema kuua watoto wadogo na watoto wachanga ni katika jihadi. Haya, tuangalie hicho kinambari huko chini. Amesema hayo kwa kutegemea nini? Kategemea hadithi ile ile tuliyoisoma katika kitabu cha Abu Daud na katika kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi ya huyu huyu Sa'b bin Juthama asema, qala qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innama nasibu fil bayat min dharari almushrikin, tunawaua mara nyingine katika vita hivi kizazi cha mushrikina. Qala Rasulullah hum minhum, mtume akasema na hao watokana na hao hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa fi.